Tarehe 23 Septemba mwaka wa 2025, safari ya kawaida ya teksi iligeuka kuwa kisa cha kutisha. Kile kilichokuwa kimefunikwa kama kifurushi kilichopelekwa katika kituo cha polisi cha Kangaroo kilifichua mwili wa mwanamke uliokuwa umefungwa kwa blanketi, uliokuwa umepakiwa na kufungwa kama mizigo. Lakini alikokuwa huyo mwanamke alikuwa zaidi ya mwili tu, alikuwa mama, dada, mtu aliyeishi maisha yake kwa ukatili usiokuwa na huruma. Ni nani alimuua? Ilimtokea vipi? Na nani aliyetumia ujasiri huo kumfungia kama kilele cha mizigo? Hii ni hadithi ya Hannah Wanjiru Kiiru, hadithi ya mafumbo, usaliti na uhalifu ulioshangaza jamii. Wakati teksi ilipofika kituo cha polisi cha Kangaroo, dereva alidai alikuwa akisafirisha kile alichodhani kuwa kifurushi kilichopelekwa Nairobi. Lakini jambo fulani halikuwa sawa. Hakuna aliyekuja kukichukua. Polisi walipoondoa vifuniko, waligundua mwili wa mwanamke ndani, uliokuwa umefungwa katika blanketi tatu, uliokuwa umepakizwa kwa usahihi ndani ya mifuko na kisha kufungwa kwa kutumia mifuko ya karatasi. Alikuwa amevikwa gauni jekundu, lakini ripoti zinasema hakuwa na nguo za ndani. Kati ya blanketi palikuwa na bleza yenye alama ya shule ya upili ya Katanga CCM, ishara isiyo ya kawaida, isiyosahaulika. Tangu muda ule ule, mpangilio wa kinyama wa tukio ulikuwa wazi. Hili halikuwa ukatili tu, bali ni hifadhi ya kidini ya kimfumo. Familia ilitambua mwili huo kuwa ni wa Hannah Wanjiku Kiiru, mama wa watoto sita mwenye umri wa miaka 53. Maisha yake hayakuwa rahisi. Inasemekana alikumbwa na ukatili wa kijinsia katika ndoa yake. Miezi michache kabla ya kisa hiki, aliondoka kwenye ndoa yake akikodisha nyumba yake ya kawaida katika eneo la Njiris Village na kuanza kufanya kazi za kawaida kwenye mashamba ya chai ili kujitegemea. Familia yake pia inasema kuwa Hannah alikuwa na watoto watatu kabla ya ndoa na wengine watatu wakati wa ndoa. Tension ndani ya familia ilikuwa dhahiri, mabishano yaliongezeka na hatimaye uamuzi wa kutengana ulianza kuwa hatua ya mabadiliko makubwa. Lakini je, ni nini hufuatia wakati unapojaribu kutoroka majanga ila haukwepi usalama? Hilo ndilo swali linaloongoza jinai hii. Mwili wake ulisafirishwa kwanza hadi mochari ya hospitali ya AIC Githumu, kisha kwenda hospitali ya Level 5 ya Murang'a kwa uchunguzi wa maiti. Daktari Ibrahim, mtaalamu wa pathology, alitoa hitimisho lenye kutisha. Hii haikuwa ajali, hii ilikuwa ni mauaji. Matokeo muhimu ya uchunguzi wa kisayansi, uchunguzi wa mwili ulionyesha kuwa tishio la shingo, yani trachea, lilivunjika, ikionyesha ukatili wa kifisadi. Hewa ilikatika na mwili ulikabiliwa na nguvu. Mgongo pia ulikatika wakati mwili ulipofungwa, lakini kwa namna ya kushangaza hakuna damu iliyoonekana kwenye mifupa iliyovunjika. Hii ilimaanisha kwa nguvu kuwa uvunjikaji ulitokea baada ya kifo chake, wakati mzunguko wa damu ulikuwa ushakatika. Daktari pathologist alieleza kuwa kufungwa kwa mwili kulifanywa zaidi kwa ajili ya kuficha ushahidi, si kama sehemu ya tukio la mauaji. Kwa kuwa viungo vya ndani vilikuwa vimeshaanguka, kulikuwa na upinzani mdogo, hivyo kufanya kufungwa kwa mwili kuwa rahisi bila kumwagika damu kwa wingi. Ripoti pia inasema hakuna ishara za vita vya nje zilizobainika. Hii inaibua swali moja la kutisha: alishughulikiwa vipi? Alikuwa amezuiliwa, ametengwa au alishambuliwa bila kutarajia? Ukichambua kwa pamoja ushahidi wa forensic, Picha inajitokeza: mwanamke aliyejeruhiwa kwa nguvu, kisha kuhamishwa, kufungwa na kusafirishwa kama vile alikuwa mzigo. Lakini ripoti ya matabibu siyo neno la mwisho, ni ushahidi uliojaa pengo na vivuli vya kutatanisha. Ndani ya siku chache, polisi walikamata washukiwa wanne: dereva wa teksi aliyesafirisha kifurushi hicho, mume wa Hannah aliyeachana naye na watoto wake wawili. Kamanda wa polisi wa Kigumo Sub-County, Hassan Bashir, alithibitisha kukamatwa kwao, akidhihirisha kuwa DCI wanachunguza iwapo mume au watoto walimshawishi dereva kupeleka kifurushi hicho hadi kwenye stage. Wakala wa sheria sasa wanakabiliwa na jukumu gumu: kuunganisha ushahidi wa kimwili, taarifa na motisha katika hadithi moja iliyo na mantiki ambayo inaweza kudumu mahakamani. Lakini kila mshukiwa anabeba tabaka la ugumu na siri. Dereva anadai alikodiwa kama mwasilishaji wa mzigo. Lakini je, hadithi yake ni rahisi tu? Mume na watoto wake kwa ukaribu na motisha wanahitaji uchunguzi wa kina. Je, DCI wanasuluhisha vipi ukimya, mipango ya kupotosha na uaminifu wa kifamilia? Ushahidi wa dereva ni muhimu sana. Anasema njiani kutoka Makomboki hadi Kanagari alisimamishwa na mwanaume aliyevaa hudi nyeusi na suruali ya jeans. Alipewa shilingi 500 za Kenya kwa pesa taslim kupeleka kifurushi hadi kituo cha Kanagari kilichokuwa kinapaswa kuendelea kusafirishwa hadi Nairobi. Lakini alifika pale na hakuna aliyekuja kuchukua kifurushi. Yeye na abiria walijaribu kulishusha kifurushi ndani ya gari, lakini kilionekana kizito na kigumu kwa namna isiyo ya kawaida. Akihisi hatari, dereva alielekeza mzigo hadi kituo cha polisi cha Kanagari. Ikiwa taarifa ya dereva huyu ilikuwa sahihi, inaashiria mpangilio wa makini wa mpandikizi wa kifurushi pamoja na kutenganisha wahusika wakuu na mawasiliano ya moja kwa moja. Mwanaume aliyevaa hudi anaweza kuwa kizuizi, kumtanguliza au hata mpatanishi. Lakini je, hili ni ulinzi wa kinyume au kutangaza hatia yake? Hiyo ndilo jambo ambalo waangalizi lazima wafumue, kwa sababu motisha ndiyo nguvu iliyofichika nyuma ya kila mauaji. Katika kesi ya Hannah, kuna nadharia kadhaa ambazo zinaweza kusaidia kuelewa tukio, lakini hakuna yeyote iliyothibitishwa kabisa. Nadharia ya kwanza, ukatili wa nyumbani. Uhusiano wa karibu na mume wake na uamuzi wa Hannah wa kutengana unaashiria mvutano mkali. Je, mume wake alichukulia talaka kama usaliti au kupoteza udhibiti? Hasira, tamaa na nguvu au wivu zinaweza kumshinikiza kufanya kitendo cha ghafla. Nadharia ya pili, urithi, mali au mpango wa kifedha. Katika maeneo ya vijijini Kenya, ardhi, mali na rasilimali za familia mara nyingi huwa chanzo cha migogoro. Ikiwa Hannah alikuwa na rasilimali au haki ambazo alizifuata, mgongano wa madai unaweza kuwa umechochea kisa hiki. Nadharia ya tatu, kuficha kwa makusudi. Juhudi za kipekee za kufunga na kuficha mwili zinaashiria zaidi ya kitendo cha ghadhabu ya ghafla. Aliyefanya haya alihofia kugunduliwa, jambo lililoashiria mpangilio wa awali, wahusika wengi na kutumia ukimya kama silaha. Nadharia ya nne, haraka ya kati au kuingilia kati. Uwepo wa mwanaume aliyevaa hudi na matumizi ya dereva wa teksi kama mwasilishaji wa mzigo unaashiria mlolongo wa wahusika. Muuaji halisi anaweza kuwa amejificha nyuma ya safu hizo za usafirishaji na mipangilio ya kupotosha.
Kila nadharia lazima izingatie ushahidi wa matibabu, mlolongo wa matukio na pengo zilizopo. Hakukuwa na ishara za mapigano, mwili uliwekwa vizuri na kufungwa, na uchunguzi wa kisayansi uliochukuliwa kwa umakini bila kufichuliwa kwa umma. Maswali ya kutisha yanaendelea. Je, Hannah alitekwa au kuzuiliwa awali? Je, kuna mshukiwa aliyepata majeraha? Simu, CCTV au GPS zilionyesha nini? Hapa tunaonyesha mlolongo uliorekebishwa kulingana na ripoti za umma na taarifa za uchunguzi. Mara nyingi muda ni makadirio, lakini huu ni ramani ya uwezekano. Wiki kabla ya tukio hili, Hannah anachukua uamuzi wa kutengana na kuondoka nyumbani kwake Mary, akahamia Njiris na kuanza kufanya kazi mashambani ya chai. Tension ndani ya familia inaongezeka. Usiku wa Septemba tarehe 23, mauaji yanatokea. Saa halisi haijulikani. Mwili unafungwa, kufungwa kwa blanketi na kufungwa kama mzigo. Baada ya hapo, kifurushi kinapakiwa kwenye gari na kupelekwa kupitia mwanaume wakati au dereva wa taksi. Wakati wa usafirishaji, mwanaume aliyevaa hudi anafanikiwa kukutana na dereva wa teksi kwa ajili ya kuhamisha kifurushi hiki. Huu ni mwanzo wa hadithi ya uchunguzi wa kisa hiki, ukiweka msingi wa maswali makali yanayoulizwa. Ni nani hasa aliyehusika na kwa nini tukio hili lilipangwa kwa umakini mkubwa kiasi hiki? Karibu saa 2:20, teksi inafika katika kituo cha Kanagari, lakini hakuna aliyekuja kuchukua kifurushi. Saa 3 kamili, akihisi hatari au shaka, dereva anaelekeza mzigo hadi kituo cha polisi cha Kanagari. Ndani ya dakika chache, polisi wanafungua kifurushi kugundua mwili na kuanzisha taratibu za uchunguzi wa uhalifu. Asubuhi ya siku iliyofuata, familia inafahamishwa, utambulisho unathibitishwa na habari inatoka kwenye vyombo vya habari. Katika siku zinazofuata, kikundi cha washukiwa kinakamatwa na uchunguzi unaongezeka. Hii siyo ukweli kamili, lakini kila dakika, kila harakati na kila uamuzi inahitajika kuwekwa pamoja ili kuunda picha ya mwisho ya hatia au usio na hatia. Hata na maelezo ya umma tuliyonayo, vivuli muhimu vinaendelea kuwepo. Ukweli umejificha ndani ya ukimya. Ripoti ya uchunguzi wa maiti haijafahamika kwa umma kikamilifu. Tunategemea muhtasari wa vyombo vya habari, maelezo muhimu, toksikolojia, uharibifu wa ndani na uchambuzi wa seli vilibaki ndani ya milango iliyofungwa. Majeraha ya kujilinda hayajaripotiwa. Hakukuwa na ishara za mapigano ya nje. Lakini je, kulikuwa na alama za mikono, mikasi ya kuchanuka au jeraha la ndani? Kutokuwepo kwa majeraha ya nje hakuthibitishi ukosefu wa upinzani. Ufuatiliaji mdogo wa video hapa Kenya, hasa vijijini, huwa ngumu sana. Kamera za CCTV hazitoshi. Rekodi za magari na uchambuzi wa simu zinaweza kuwa hazikamiliki au hazipatikani. Utambulisho wa mwanaume aliyevaa hudi, je, alikuwepo kweli? Mshirika aliyeajiriwa? Hadithi ya Phantom? Hii inabaki kama uwezekano wa kutisha. Hali za kimwili na ukali wa tishu vilifanya mchakato huu kuwa mgumu. Kutokuwepo kwa damu kwenye mifupa iliyovunjika kunasaidia kujenga hoja, lakini sio ushahidi wa mwisho. Mlolongo wa muda ni muhimu sana. Vipi blanketi, mifuko, bleza na gauni vilihifadhiwa? Je, uchafuzi uliwekwa kando? Hii itakuwa hoja yenye ugumu mahakamani.
Katika kesi inayojengwa juu ya ufungaji na kuficha mwili, pengo hilo linaweza kuamua ufanisi wa kesi. Kwa upande wa serikali, njia ni wazi: muda, motisha, fursa na ushahidi wa forensic lazima uunganishwe kuwa mlolongo usiovunjika. Kwa upande wa utetezi, shaka inatolewa kila hatua. Kesi lazima ithibitishwe. Ni nani aliyetekeleza mauaji? Na je, ulifanyikwa kwa mpangilio wa awali au ghadhabu ya ghafla? Na ni ushahidi gani unaoweza kushikilia mlolongo usiovunjika wa hatia mahakamani? Hii ndiyo hadithi ya Anna, hadithi ya ukimya, mashaka na uchungu wa kisasa unaopaswa kuunganishwa katika picha moja ya mwisho ya ukweli. Kifo cha Hannah kilifanyika kwa makusudi, si ajali. Ushahidi kupitia taarifa, rekodi za simu, njia za kifedha au maarifa ya ndani unaashiria uhusiano wa moja kwa moja. Wale waliofungua, kufunga na kusafirisha mwili walitekeleza maagizo, hawakufanya hivyo kwa hiari bila mpangilio. Utambulisho wa mwanaume aliyevaa hudi, je, alikuwa sehemu ya njama au ni mchezo wa kuwapotosha wapelelezi? Ni muhimu kuthibitisha mahali kila mshukiwa alikokuwa usiku wa Septemba tarehe 23. Mashtaka yanayowezekana katika kesi hii yanasalia: mauaji, kuficha mwili, kushughulikia ushahidi kwa makusudi na kusaidia au kushirikiana katika njama ya uhalifu. Mikakati ya utetezi inaweza kujumuisha kukataa uaminifu wa ushahidi wa forensic, kukosoa mlolongo wa utunzaji wa ushahidi, kutoa sababu mbadala au kuhoji kuwa uhalifu ulifanywa na mtu wa tatu asiyehusiana na washukiwa, kuibua shaka kuhusu ushahidi wa mashahidi na nafasi za kati kama dereva wa teksi, kutaja pengo la CCTV, tarehe zilizopotea au matokeo ya forensic yasiyo na uthibitisho. Hii itakuwa jaribio la uadilifu wa uchunguzi wa Kenya, viwango vya forensic na uthabiti wa kisheria. Maisha ya Hannah Wanjiku yalifungwa ndani ya giza, yamefichwa mbele ya macho, lakini mwili uliopakiwa kama kifurushi siyo mwisho wa hadithi. Ni mwanzo tu wa shauku ya kutaka majibu. Nani alikuwa anayesogeza nyuzi nyuma ya pazia? Nani aliyejaribu kufunga maisha ya binadamu kama mzigo? Na je, ukweli utaona mwanga wa siku? Tutafuatilia kesi hii kupitia ushahidi wa mashahidi, nyaraka za mahakama, matokeo ya forensic na maneno yasiyojibiwa, kwa sababu baadhi ya uhalifu hufichwa nyuma ya tabaka la siri, lakini ukweli hauwezi kubaki gizani milele. Kaa nasi, hifadhi maswali hai, kwa sababu hakuna kifurushi, hakuna mwili na hakika hakuna maisha ya binadamu yanayopaswa kufichwa milele. Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf.